Mapenzi jamani yanauma, yanaumiza na tena nachoma. Haya mapenzi jamani yanauma, yanaumiza na tena nachoma.
Madevu, wewe ni mtu ambaye umeshindwa kutofautisha kati ya kanzu na dera, na yote hii ni kwa sababu ya ufinyu wa akili.
Tatizo lako wewe una haraka ya kuona kabla muda hujafika.
Kumbe basi haina shida, acha nikue ili niyaone.
Kusaka hesabu ya bosi, napishana na panyarodi, kumbe mwenzangu anatoka gesti. Nauma kochoma moto, moyo wangu nateketea, alosema nanipenda kumbe mimi ananiongopea, na moyo mmoja mwenzake.
Yaani huna haya wala chembe ya aibu.
Sina shemeji Chunga, sina hata chembe ya aibu.
Unajua, sikiliza, unatakiwa ufanye vitu kwa kuchanganua mambo. Lazima ujue hiki unachokifanya unapatia, unakosea, lakini vitu vingi naona unaona unakosea. Hii unatakiwa uwe unatumia akili basi.
Unadhani mimi naogopa kukosea eh? Hata kuwa hapa pia ni makosa shemeji. Kuwa na wewe kaka wa mume wangu pia ni makosa. Haya, niambie, kati ya kuwa na wewe kaka wa mume wangu au kuwa na mdogo wa mume wangu, lipi kosa kubwa hapa? Ninachoangalia mimi, moyo wangu unataka nini na sio kipi nakosea.
Sawa. Mimi si wala siumii kuhusu hayo maamuzi yako, lakini kuja kutoka na mdogo wangu ambaye sisi ni mdogo wetu, hii hapa naona kuna tatizo hapa. Wewe unaona iko vizuri, japo kweli sisi wote wezi, lakini hapa kuna tatizo. Hivi uliwazi juu ya hili? Hivi leo una nini?
Mm.
Yaani basi tu ni kuna vitu fulani hivyo vitoa leo tofauti na siku zote. Makusudi eh?
Ah, ah, ni jukumu langu, ni jukumu langu mimi kukufurahisha. Ehe.
Ni kweli jukumu lako, lakini leo imekuwa tofauti.
Mm.
Yaani penzi ulionipa leo ni tofauti kabisa na siku zote.
Mm.
Hebu niambie siri ya mafanikio ama maajabu niliyofanya leo na mdogo wangu una mbaya
Mm-mm. Nyinyi ni watu wawili tofauti, yeye ni yeye na wewe ni wewe.
na mimi.
Hapo ni vitu viwili tofauti. Mhm.
Kwa hiyo radha hizi unatoa tofauti kulingana na watu.
Eh.
Kwa hiyo nijisifu nimependelewa.
Ehe. Hapo hapo
Hebu ngoja. Unatoa dozi kulingana na umbile la mtu jinsi lilivyo. Akiwa mrefu ndo unampa hivyo hivyo na mfupi ndo hivyo hivyo.
ndo maana nakufurahisha au nikupe tena?
Mimi leo natakiwa kupata, yaani nipate zaidi ya kupata. Unajua Waswahili waliweka haya magodoro wakaondoa vitanda kwa sababu hii heka heka hii hapa patamu kuliko kitandani. Bado najiuliza maswali mengi. Umeyatolea wapi haya? Mbona leo amekuwa tofauti?
Basi tuache hayo, na jambo nahitaji kukwambia.
Hayo majambo yaje tu kwa hizi radha hizi.
Mm.
We nipe tu mizigo iwe za karaha za nini, we nipe. Jambo lipi hilo?
Unajua mimi nina mimba.
Una mimba?
Mhm.
Sikiliza wewe, hilo neno lako liishie hapo hapo. Tena nakuomba tema mate chini, kwa sababu unaanza kuniletea balaa nuks. Jambo la mimba hupaswi kuniambia mimi, mwambie mumeo.
Asa kwani hapo mimi kosa langu liko wapi kipenzi?
Yaani kosa lako hukupaswa kunipa taarifa za hiyo mimba yako. Mimba yako anatakiwa mumeo ndo apewe hizo taarifa za mimba, sio mimi. Unaziita kwangu kwa ajili ya nini? Hapa ni mapenzi tu na vitu vingine ndo taarifa ambazo anatakiwa kuzisikia, sio masuala ya mimba. Mimba wewe kwanza linakujia akilini kunipa taarifa za mimba? Mimba sana naambia mdogo wangu, naambia mimi.
Lakini mimi sina mtu mwingine yoyote nilomwambia, na ndio maana nimekufuata wewe.
Hebu nisikilize kitu kimoja. Unaponiambia mimi hapo unanikosea. Mimi sio mumeo. Mimi ninachotakiwa kuletewa hapa ni mahaba tu, mapenzi tu. Sio mimba. Mimba ni mumeo. Unataka kutengeneza kitu gani wewe? Unataka kuniletea mabalaa? Mbona uelewi? Sio a iwe a o u si nini? Niletee barabara hapa. Tena usinivuruge. Ushaanza kunichanganya. Kusanya kilicho chako hapa, jizoezoe, vaa nguo zako, rudi kwa mumeo. Ampe hizo taarifa za mimba, sio kwangu. Mfano umenielewa. Usiniletee barabara.
Inauma. Kochoma moto moyo wangu nateketea, alosema nanipenda kumbe mimi ananiongopea, na moyo moja mwenzako hauna spare, kujikuta kamanda kumbe mzigo nabebewa. Kachoma moto moyo wangu nateketea, alosema nanipenda kumbe mimi ananiongopea, na moyo moja mwenzako hauna spare, kujikuta kamanda kumbe mzigo nabebewa. Naomba kusema RIP mapenzi, sipendi tena RIP mapenzi, jamani nasema RIP mapenzi, sipendi tena RIP mapenzi, mwenzenu nasema RIP mapenzi, sipendi tena RIP mapenzi, naomba kusema RIP mapenzi yo.
Habari yako?
Sema shida yako.
Mimi bosi wangu. Ah. Mimi nimekuja hapa tena unaanza kuniuliza.
Sema shida yako uende.
Hela. Hela mama eh? Ngoja nijitambulishe kama protocol zinavyotaka eh? Haya. Mimi ndo yule muha ambaye nilikukopesha beseni. Naona leo kama Kiswahili chetu hakiendani vizuri eh? Na hicho kitu sio kizuri kabisa kutokuelewana kwenye maisha.
Sina hela, njoo kesho.
Wewe. Wewe utani. Dada, wewe sio kusema kabisa huna hela wewe. Wewe sio kusema huna hela. Serious.
Nimekwambia sina hela, njoo kesho.
Eh? Sawa. Lakini usinisaulishe. Mimi naenda.
Toka.
Naomba kusema RIP mapenzi, sipendi tena RIP mapenzi, jamani nasema RIP mapenzi, sipendi tena RIP mapenzi, mwenzenu nasema RIP mapenzi, sipendi tena RIP mapenzi, naomba kusema RIP mapenzi yo.
Kaka,
Ah,
ulikuwa nchi gani tena?
nitakuwa nchi gani? Kwenye nchi kuna mambo yamenichanganya, ujue. Nimetoka saluni huko kutengeneza tengeneza nywele zangu. Sasa kuna mambo yametokea huko hapa nyumbani akanivuruga. Sasa nilikuta nachanganyikiwa. Niambie.
Mimi nimekuja kuitika wito wako bwana, ila sijajua kama mambo yale yale au kuna mengine tena.
Hivi unadhani tutazungumzia mambo gani zaidi ya yale yale? Hapa nimekuita kwa jambo moja tu, lile lile la Butua. Hivi umewaza nini kutembea na mke wa mwenzio?
Kaka, mimi sitembei na mke wa mtu, labda yeye anavyohisi tu nilivyozoeana naye, lakini kaka, hiyo hali mimi nishaiacha.
Yaani uso wako au hayo macho hakimaanishi na hicho unachokizungumza, ni vitu viwili tofauti. Sikia nikwambie, ujue sisi ni ndugu, ni kama jinsia. Unajua maana ya jinsia? Unakiona hiki kidole? Huyu ni mimi, na hivi chini hapa, hizi ndio zile jinsia za chini zilizobaki. Nadhani mpaka hapo umenielewa. Vina ushirikiano hivi katika kufanya majambo yao. Hata sisi tunatakiwa tushirikiane katika majambo yetu. Haimaanishi kwamba kuishi kwa ushirikiano ukatembea na mke wa mwenzio, hili ni tatizo. Hiki kitu kimekaa vibaya. Kwa hiyo tunatakiwa tushirikiane kwa vitu vingine, sio kwa wake zetu. Si unanielewa hapo mdogo wangu?
Sasa hapo kaka, ongea wewe sasa, maana kila ninapojaribu kuelewesha uelewi. Ongea wewe. Nimeshakwambia mimi sitembei naye, sitoki naye yule mwanamke. Unataka nini sasa? Alafu kingine, hii nyumba tayari imeshapata tajiri.
Sawa. Kama amepata tajiri vizuri, kwa sababu nyinyi hamtaki mimi niishi hapa. Nakutishia tishia hapa kuuza nyumba, kuuza nyumba, nyinyi uzeni. Nyinyi uzeni. Mimi najua roho mbaya tu hiyo.
Mimi namwambia vitu vya msingi alafu anataka kuniletea masuala ya kuuza nyumba. Hapo anaona kama mimi labda nafaidi sana. Amnitishi kwa lolote. Ndabaki kuwa kaka yenu tu.
Hiyo mimba ni ya nani?
Mimba? Mimba gani?
Umenipanda vya kutosha. Umenifanya kila unaloweza kulifanya nami nikalitii. Sasa nahitaji kujua hiyo mimba ni ya nani.
Itakuwa ya nani kama sio ya kwako? Butua.
Nahitaji kujua hiyo mimba ni ya nani. Ya nani? Mimba ni ya nani? Ya nani? Ya nani?
Na, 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 na. Haya mapenzi jamani yanauma, yanaumiza na tena nachoma. Haya mapenzi jamani yanauma, yanaumiza na tena nachoma. Nakumbuka ule muda naenda rodi kusaka hesabu ya bosi, napishana na panya rodi, kumbe mwenzangu anatoka gesti. Nauma kochoma moto, moyo wangu nateketea, alosema napenda kumbe mimi ananiongopea, na moyo mmoja mwenzako hauna spare.
Sawa. Ah, afadhali brother nilivyokuona.
Ndio.
Ah, tunataka kupiga story hapo mimi na Butua, kwa sababu ya kupeana ushauri. Lakini Butua aliondoka anaonekana kama mtu hayuko sawa.
Butua kavurugwa na kachanganyikiwa na mengi. Mkewe mjamzito bila yeye kupewa taarifa kama ana mimba. Kwa hiyo mkewe lengo lake ni kumfanyia surprise. Unajua tena vijana wa siku hizi wanapenda kupeana mistukizo. Sasa kwake yeye linamvuruga. Unajua tatizo ni kwamba muda mwingi anafikiria mkewe. Sidhani kama anafikiria ndoa, anafikiria nini, maana kwa sasa hivi mimi kufikiria ndoa hasa kwa vijana sasa hivi ni mtihani. Lakini yule ndio hivyo.
Ah, sawa, nimekuelewa, lakini kwa jinsi alivyotoka anaonekana yuko sawa kabisa.
Subiri bwana. Vai. Nini tena saa hizi? Uko nyumbani? Sawa, nakuja sasa hivi. Samahani. Asante. Baadaye.
Dunia hutaki kuchenjia, sina jinsi, moyo wangu ndo umeng'ang'ania, na ili penzi muda wote mimi najipia, naonesha udhaifu natokwa machozi nalia. Na penzi umenikatisha mama, nyumbani ukaleta visa mama, na penzi umenikatisha mama, nyumbani ukaleta visa mama. Naomba kusema RIP mapenzi, sipendi tena RIP mapenzi, jamani nasema RIP mapenzi, sipendi tena RIP mapenzi, mwenzenu nasema RIP mapenzi, sipendi tena RIP mapenzi, naomba kusema RIP mapenzi yo, sipendi tena RIP mapenzi.
Niambie kinachokufanya kinakuuliza na watu wote wakawa wanakushangaa hapa nini?
Butua.
Butua kafanyaje? Sikiliza. Naomba kama umekuja mimi nikusikilize, basi naomba niambie hicho kitu. Masuala kuanza kulialia hapa watu wote wanakuangalia wewe, mimi hiki kitu sipendi. Butua kafanyaje?
Simuelewi chochote. Tayari amehisi mimi nina mimba.
Nisikilize Vai. Masuala ya mimba, sijui masuala ya nini, Butua ndio atakayemuhusu. Haya mambo ni ya kwako, sio ya kwangu mimi. Masuala kuja kujiliza hapa eti kisa sijui uje uishi hapa, hilo sahau. Hii nyumba ni ya ukoo. Tuko hao watatu. Tena miongoni mwao huyo aliyokudunda, aliyokupiga Butua anahusika hapa. Sasa ujilize uje ujifanye unakuja kuishi na mimi hapa, akija nitachukuliweje mimi kwenye jamii?
Familia itanielewaje? Unataka kunigombanisha mimi na ndugu zangu? Hicho kitu kwangu hakiwezekani Vai. Sahau. Hili swala ni la Butua. Nenda huko kamalizana na Butua, sio mimi. Tena tumia akili. Kama ulikuwa na mipango yako mibaya, futa. Naongea na wewe Vai. Nisikilize, kujilizaliza kwako hizi karaha hizi hapa sipendi. Unadhani jamii inanichukuliaje? Unataka kunitia nini wewe Vai? Mbona usikii? Naomba uondoke, nenda kwa Butua.
Na, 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 na. Haya mapenzi jamani yanauma, yanaumiza na tena nachoma. Haya mapenzi jamani yanauma, yanaumiza na tena nachoma. Nakumbuka ule muda nenda rodi kusaka hesabu ya bosi, napishana na panya rodi, kumbe mwenzangu anatoka gesti. Nauma kochoma moto, moyo wangu nateketea, alosema nanipenda kumbe mimi ananiongopea, na moyo moja mwenzako hauna spea, kujikuta kamanda kumbe mzigo nabebewa. Kochoma moto, moyo wangu nateketea, alosema nanipenda kumbe mimi ananiongopea, na moyo moja mwenzako hauna spea, kujikuta kamanda kumbe mzigo nabebewa. Naomba kusema RIP mapenzi, sipendi tena RIP mapenzi, jamani nasema RIP mapenzi, sipendi tena RIP mapenzi, mwenzenu nasema RIP mapenzi, sipendi tena RIP mapenzi, naomba kusema RIP mapenzi yo, sipendi tena RIP mapenzi. Hata nepika sumu anaonja, sando nini unanifanya nakonda, meniacha dereva umeenda kumpa konda, nachana na konda umeenda kwa fundi bomba.